Kwa majina naitwa Dr. Noel Godson Kivuyo, ni mwenyekiti wa taasisi yetu ya isiyo ya kiserikali inayojulikana kwa Health Community Outreach Program, HCOP. Leo hii nina furaha kuwa hapa katika shule yangu ya zamani inaitwa shule ya msingi ya Olchoki. Nina furaha leo tumekamilisha ujenzi wa choo yetu ya matundu manne, ambao ujenzi huu umedhaminiwa na taasisi yetu isiyo ya kiserikali Health Community Outreach Program. Tuna furaha sana kurudi katika shule yetu, kurudisha choo hii na kuendelea kuboresha afya na mazingira katika shule hii. Wito wangu mkubwa kwa watu waliosoma hizi shule zetu, jamani, tukumbuke tulipotoka, tuweze kurudisha kwa jamii na kutoa shukrani. Kama sisi tulivyoweza kufanya, tumerudi kwenye shule yetu, tumejenga choo yetu ya matundu manne, lakini pia tumetoa madawati 30 kusaidia wanafunzi, ambao hii itaboresha elimu shuleni, afya na mazingira kwa ujumla. Shule za kata ni shule nzuri sana na ndio shule iliyonikuza kiakili na kitabia na kila kitu. Naweza kusema kwamba hapa nilipo mimi ni msingi wa shule hii ya kata niliyoisoma.
Kwa majina yangu naitwa Dr. Alex Ruben Lukai, ni katibu wa taasisi ya Health Community Outreach Program. Leo tuko katika shule ya msingi ya Olchoki iliyoko kata ya Kiranyi katika halmashauri ya Arusha DC. Tulikuwa tuna mradi huu wa kusaidia au kusapoti kujenga choo cha matundu manne, na mradi huu ulianza kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 mpaka tumekamilisha leo jana ambao ni tarehe 10 mwezi wa 8.
Naitwa Mwalimu Prosper Simon Mushi, ni mwalimu wa shule ya msingi Olchoki. Hapa nimesimama kwa niaba ya mwalimu mkuu kutoa shukrani zetu kwa HCOP kutuwezesha kutuongezea matundu ya vyoo, matundu manne. Kwa hiyo kwa niaba ya mwalimu mkuu na uongozi mzima wa shule tunashukuru sana kwa kutupa kipaumbele kwa msaada wao kutuongezea matundu manne, tunawashukuru sana. Tulikuwa tuna mahitaji makubwa kwa sababu kwa kweli tulikuwa tuna, kutokana na walimu tu, wingi wa walimu tulionao hapa, tuna walimu kama 22 na tulikuwa tuna matundu machache, tulikuwa tuna matundu mawili kama unavyoona. Kwa hiyo wametuongezea matundu manne, kwa hiyo itakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana.